Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba, na leo ni siku yetu nzuri kabisa ya kumshukuru Mungu. Ni siku ya Ijumaa, tunamshukuru Mungu kwa yale matendo makuu aliyoyatenda ndani yetu, na tunajua kabisa ya kwamba maandiko yanaeleza ya kwamba iweni na shukran, kwa maana yeye Mungu anahitaji tushukuru na tushukuru kwa kila jambo. Na tumekuwa tukisoma kila mara tumekuwa tukisoma kwa habari ya umuhimu wa kushukuru, kwa sababu Mungu anatusisitiza tushukuru. Na tunasoma pale katika kile kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari wa 14, anasema hivi: mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zake. Ukaniitie siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Tunaona hapa maandiko yanaeleza kwa habari ya dhabihu za kushukuru, sadaka za kushukuru, lakini maandiko yanatuambia shukuruni kwa kila jambo. Kwa hiyo inaonekana ishu ya kushukuru sio kitu ambacho mtu anaweza akajiamlia, na ndio maana akasema hivi, shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ndio mapenzi ya Mungu kwetu. Ni mapenzi ya Mungu, sio mapenzi yetu. Hawezi mtu akaamua tu. Ni mapenzi ya Mungu kwamba iwe imeumbika ndani, iwe haijaumbika ndani, kushukuru ni jambo la kimungu, ni commandment, ni kitu ambacho Mungu mwenyewe amekiamuru kiwe kinadhihirika kwetu, kwamba tushukuru kwa kila jambo. Na ndio maana hata sisi Roho wa Bwana akasema nasi ya kwamba siku ya Ijumaa ni siku pekee ya kumshukuru Bwana. Tunamshukuru Mungu kwa yale mambo makubwa ya ajabu aliyoyatenda. Whether umeona mambo yametokea ama haujaona mambo yametokea, maandiko yanasema shukuruni kwa kila jambo. Kwa maana sio vitu vyote ambavyo unaweza ukagundua kwamba vimetokea katika ulimwengu wa roho, kwa sababu si wote wako rohoni kudetect, kuangalia kwamba hiki Mungu ametenda, hiki Bwana amenitetea hapa, ilibidi nipate ajali hapa, lakini hii ajali mimi sikuipata. Juzi hapa, si jana, juzi imetokea tukio moja hapa Dar es Salaam. Kukawa kuna majibizano ya risasi na maskari, na mtu mmoja akawa anapiga risasi huko na huko. Zile risasi wakati zinapigwa zingemweza kumfikia mtu mmoja. Nakumbuka kuna zamani sana, na miaka kama miwili mitatu minne iliyopita, kulikuwa kuna issue za kisiasa hapa, ikarushwa risasi tu kutoka wapi, ikamkuta tu mtu, binti mmoja akafa. Wala sio mwanasiasa, alikuwa yuko kwenye gari, yeye yuko kwenye daladala zake, risasi zinarushwa huko zikaingia mpaka kwenye daladala zikampata. Sasa najaribu kuangalia daladala ilikuwa ina watu wangapi, na kwa nini iende ikampate yule binti, kwa nini yeye? Halafu sasa tunajiuliza issue kama ya juzi, tunajua kabisa ya kwamba risasi zilikuwa zinarushwa zingeweza kumpata mtu yoyote, na yamkini kabisa hata wewe ungekuwa umekatiza kwa sababu ziwazo zote, ungekuwa umekatiza maeneo yale kama ni mkazi wa Dar es Salaam. Kuna mambo mengi ambayo huwa nawaza, halafu anajiuliza hivi, swala la kumshukuru Mungu ni swala la kuwaza na kujifikiria na kuanza kuyakagua yaliyotokea. Hivi kuna mambo mangapi yanatokea ambayo hatuyajui ya kwamba Mungu ameyatenda, lakini tunatembea tu, tunatembea tu. Kuna clip moja nilikuwa naangalia kwenye mtandao, inarushwa clip moja, gari linampitia mtu pap, yani linapita miguuni, alafu yani linampita kama linamkwaruza kidogo, lakini halimgusi, kiasi kwamba linaenda gari likugonga sehemu, linaenda kuwagonga wengine, alafu yeye ameponea chup chup. Yule mtu akageuka akaanza kurudi nyumbani. Yani amechanganyikiwa kwa sababu ilikuwa afe, lakini lile gari limepita wapi, yani limempita tu ubavuni namna hii, hadi yeye mwenyewe anajigundua kabisa ya kwamba hapa nimeponea chup chup. Hiyo ameiona, ila haikuwa ndani ya uwezo wake, ni Mungu tu aliiruhusu isitokee. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo Mungu ameyazuia asitokee, iwe ni kazini kwako, kwenye biashara yako, mahali unapoishi, kwa watoto wako, kwa mume wako, kwa mke wako, kwa ndugu zako, ameyazuia. Wakati wengine wamepokea taarifa mbaya wiki hii, wamepokea taarifa za misiba wiki hii, wewe hujapokea.
Yamkini wengine wako mahospitali, wewe haupo hospitali. Kwa kuna vitu vingi vya kumshukuru Mungu, na ndio maana maandiko yanaeleza ya kwamba mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, amtimizie ahadi aliye juu nadhiri yake, kwamba ni agizo ya kwamba tuzibebe sadaka za shukrani. Na ningesema nipite kwenye maandiko, ni maeneo mengi ambayo maandiko yanaeleza sadaka kama kitu cha muhimu, sadaka ya shukrani kama kitu cha muhimu kukitoa kwa mtu awaye yote. Nataka twende mbele za Bwana. Maandiko yanasema ni bora kushukuru, anasema ni bora kushukuru. Ushukuru imeandikwa ni bora. Kwa hiyo maandiko yanaposema ni bora inamaanisha ya kwamba ni kitu sahihi kushukuru. Nasi tunaenda kwa moyo wa shukrani. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuja mbele za uso wako siku ya leo kukushukuru we Mungu wa kweli. Tunasema asante kwa yale mambo makubwa na ya ajabu ambayo Mungu umeyatenda ndani ya maisha yetu. Umekuwa mwema sana Mungu aliye hai. Hatuwezi kuhesabu yale mambo makubwa mazuri uliyotenda ndani ya maisha yetu. Tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Tumezibeba sadaka zetu za kushukuru, e Bwana, sadaka zilizo bora, zilizo manukato katika kiti cha enzi, ukazipokee na kuzitakabali sadaka zetu hizi. Tunakushukuru kwa yale mambo makubwa uliyotenda, tunayoyaona na tusiyoyaona, tuliyodhihirisha kwa macho ya damu na nyama, na yale ambayo hayakudhihirika kwa damu na nyama, lakini uliyatenda. Umetupa uhai, umetupa amani, umetupa neema ya kuiona hata siku ya leo. Na Roho Mtakatifu, asante kwa sababu hukutuacha, ulikuwa pamoja nasi. Kama Bwana usingekuwa pamoja nasi, watu wote waanza siku na Bwana na tuseme leo. Vile vile kama Israeli ilivyosema, kama we Bwana ulikuwa pamoja nasi, basi Israeli na iseme. Na sisi tunayo sababu ya kusema wewe ni Ebeneza, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Jehova ndani ya maisha yetu. Tunakushukuru kwa uaminifu wako, sante kwa nguvu zako na ushindi wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Tunaomba tukishukuru, tunaomba Jehova tukishukuru katika jina la Yesu tunashukuru, mfalme wa amani. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Unaweza ukatoa sadaka yako sasa katika namba zifuatazo: 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Naitwa Pastor Myamba na Mungu wangu akubariki sana. Amen.